Ni wakati mwingine nimepata fursa ya kuweza kusema machache. Ni kawaida yangu kila ninapopata fursa nazungumza machache. Naamini kwa haya machache ninayozungumza yanaweza yakawa na msaada mkubwa kwa baadhi ya ndugu zangu wa Afrika. Na katika safari ya maisha ni lazima ujue ulikotoka, ulipo, wapi unaelekea, kwa maana ya kufanya unachojua na kujua unachofanya kwenye safari yako ya maisha. Maisha ni uchaguzi, yaani unapenda kufanya nini katika maisha. Kuna mmoja anapenda labda kilimo na ufugaji, kuna mwingine anapenda kufanya biashara aina fulani, kuna mwingine anapenda michezo. Kila mtu kutokana na matakwa yake ameamua kupenda kitu fulani. Katika safari yake ya maisha, ukifanya kitu kile, kuna sehemu anakosea, kuna sehemu anapatia, na hatimaye anafanya vizuri zaidi kwa faida yake kutokana na mtazamo wake kwenye safari ya maisha yake. Mimi naongea hapa ni TR Msigwa. Kutokana na mtazamo wangu nimeona njia pekee, nitafanya mengi, lakini moja ni kujaribu kutafuta ufumbuzi kwa ndugu zangu wenye changamoto tofauti tofauti, ikiwemo changamoto ya maradhi. Na maradhi ni mengi. Unaweza ukawa unazungumzia tu ukosefu wa kinga mwilini, kwa maana maradhi yanaibuka sasa mengi, mara miguu inawaka moto, mara unapata ugonjwa wa ngozi. Yaani changamoto nyingi zinakukuta kwenye safari yako ya maisha, ni kwa sababu mfumo wako wa kinga hauko vizuri. Na kwenye changamoto zangu ninazokutana nazo, hazinivunji nguvu, zinaniimarisha kusimama imara, kuhakikisha dhamira yangu katika yale ninayokusudia. Moja ni kufanya Watanzania na wasiokuwa Watanzania, wa Afrika wenzangu waweze kupata taafifu ya afya yao, kwa sababu kama hukupata taafifu ya afya, maana yake huwezi kufanya shughuli zingine ambazo zinaweza kuingizia kipato katika safari yako ya maisha. Lakini nukta yangu ya leo ni kujaribu kushawishi Waafrika wenzangu waweze kudhibiti hisia zao, hata kama changamoto ya maisha ni kubwa sana, ni kubwa sana, lakini unaweza ukadhibiti hisia yako hata kama una chaguo lako, una chaguo ulioliona linafaa katika safari yako ya maisha. Ni vyema ukadhibiti hisia zako ili uweze kuwa na maamuzi ambayo hutojutia faida au madhara utakayoyapata kwa maamuzi utayochukua. Ukizungumza katika upande wa maisha, unaweza ukawakwaza wanasiasa au watu fulani, kwa sababu kuna mtu anaenda kujiuza katika safari ya maisha yake, huenda ni kwa sababu ya kupenda kazi ile, lakini kuna mwingine ni kwa sababu ya kipato sio rafiki. Kipato sio rafiki, na kama kipato sio rafiki, analazimika kuona njia pekee ya kufanya ni kufanya kitu fulani ambacho kitaleta madhara makubwa mwisho wa safari yake. Lakini hana jinsi, anaona njia pekee ni kujiuza au kufanya kazi fulani ambayo itamfanya yeye huko mwisho asiwe rafiki, yani maisha yake yasiwe rafiki. Kwa hiyo ukidhibiti hisia zako, utajua unachofanya na utafanya unachojua na kwa umakini mkubwa sana, ili hatima yako au mwisho wako uwe mzuri zaidi katika safari ya maisha yako. Kwa hiyo nukta yangu ya kwanza leo ni kuwashawishi Waafrika wenzangu, najua wanaweza kudhibiti hisia zao, lakini kuwakumbusha wadhibiti hisia zao ili waweze kuenda mbele zaidi, yani kuenda muda mrefu zaidi. Na unaweza ukadhani uko kwenye pipa la grisi, kila unaposhika unatereza kutokana na hali ya maisha ilivyokuwa tata kwa sasa. Lakini utulivu na umakini ndo njia pekee inaweza ikakufanya ukajua la kusema na ukasema unachojua, maana yake utafanya unachojua na maisha yako yatakuwa mazuri zaidi. Mimi naongea hapa ni TR Msigwa, na kazi yangu mimi ni moja ya kazi zangu, na kazi nyingi, lakini moja ya kazi zangu ni kupambana kikamilifu kuweza kuondoa maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Ukimwi hakuna Mtanzania au Mkenya au Mganda au Mnyarwanda au Mburundi au Mkongo na mataifa mengine asiyojua neno ukimwi. Kwa lugha fupi iliyozoeleka ni ukosefu wa kinga mwilini. Ndio neno ukimwi tafsiri yake. Na ukosefu wa kinga mwilini unatokana na vitu vingi sana. Sikutaka kulizungumzia hilo. Nalotaka kulizungumzia mimi siku ya leo, tutafakari kwa kina, na sio kila jambo utakaolifanya litapendwa na wote au litakubalika na wote. Lakini kazi nzuri unaotakiwa kufanya ni kufanya kitu kwa umakini wa hali ya juu, kufanya kitu kwa uadilifu wa hali ya juu na umakini wa hali ya juu, ili tuweze kuwa na suluhisho na changamoto tunazopitia. Ndio maana nikasema inalazimika tuanze kudhibiti hisia zetu. Tukidhibiti hisia zetu, hata tukutane na nani, tutataka kujua historia yake ya afya yake ikoje. Maana yake nini? Maana yake unajilinda na unamlinda mwenzako. Hili ni jambo zuri sana. Lakini ukishindwa kudhibiti hisia zako, uko tayari kuto kujilinda, uko tayari kuto kumlinda, na kwako sio tatizo. Tatizo ni zile senti ambazo unazihitaji kwako ndio muhimu kwako kuliko kila kitu. Lakini tambua, waliokuwepo kwenye matumizi ya karanga wana mazingira magumu mno, na wengi hawafurahii jambo hilo. Leo nilikuwa naongea na mtu fulani, singependa kutaja jina lake, miaka yake ni midogo sana, takriban 23. Nikamuuliza swali moja, kama Mungu atakupa miaka 50, hii miaka iliyobaki kutoka kwenye 23 mpaka 50, utaendelea kula karanga tu katika safari yako yote ya maisha hayo? Akaniambia si ningeweza. Sasa ni vyema tuwafahamishe wenzetu. Mwanasiasa mmoja comrade aliwahi kusema kuishi bila ukimwi inawezekana. Nilivyomuelewa mimi ni kujilinda na kumlinda mwenzako. Kama nitajilinda na nitamlinda mwenzangu, tafsiri yake watu hawa wamenusurika na changamoto za tatizo hilo. Changamoto ya tatizo hilo wamenusurika. Maana yake nini? Maana yake tunaweza tukajilinda na tukawalinda wenzetu, tutakuwa tumepunguza kiasi kikubwa cha maambukizi mapya, kiasi kikubwa cha maambukizi mengine ambayo yanaweza akajitokeza kwa sababu tu hatukuweza kudhibiti hisia zetu, kwa sababu tu hatukuweza kujilinda na kuwalinda wenzetu. Katika tafiti zangu nimeona mambo mengi sana yanayotokea katika jamii. Nimeona mambo mengi, nimesikia mambo mengi sana yanayotokea kwenye jamii. Na mchango wangu mimi katika jamii ya watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi ni mkubwa sana na wa kujivunia. Ni mkubwa sana na wa kujivunia.
Kila kukicha Watanzania na wasiokuwa Watanzania kutoka katika nchi za wenzetu wa Afrika wenzetu wanaendelea kunitafuta ili kupata ufumbuzi au suluhisho la changamoto inawakabili. Na nami namshukuru Mungu niko mwepesi zaidi kutoa ushirikiano huo na unaleta tija ya kutosha. Nilisema na niseme nimalize mazungumzo yangu machache katika siku ya leo. Alinijia dada mmoja kutoka Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Maskini ya Mungu alitoka katika mkoa mwingine kuja kutafuta maisha, lakini kwa sababu alishindwa kudhibiti hisia zake, akaanzisha mahusiano na mtu ambaye afya yake haipo madhubuti, akaambukizwa tatizo hili. Hapa ndipo TR Msigwa alianza kujifunza kwa kina. Ukitizama tatizo hili takribani lina miaka 36 tokea 86 hadi leo. Utapiga hesabu kama nitakuwa nimekosea, unaweza ukajisahihisha we mwenyewe kupitia hesabu hizo. Benjamin William Mkapa alitangaza ukimwi ni janga la kitaifa na tuchukue tahadhari. Upande wake kupitia Brigedia Ropogo aliandaa chombo maalum ambacho kinashughulika na mapambano dhidi ya ukimwi. Na kila mmoja alijitahidi kadri ya uwezo wake kutafuta ufumbuzi namna gani anaweza kupambana kikamilifu na tatizo la maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Sidhani wenzangu walifikia wapi. Kuna walokata tamaa, kama profesa fulani yuko kwenye baraza fulani aliwahi kusema wao walijitahidi wakakosa jawabu, na wakasema pasipo hofu kuwa tiba asili haina uzoefu huo au ujasiri huo. Ni mtazamo kama alivyosema Juma Balo, macho hayalaumiwi kutazama. Kila mtu ana uwezo wake wa kutazama, ana uwezo wake wa kuelewa, ana uwezo wake wa kujua kitu gani afanye au njia gani apite ili aweze kufikia katika mafanikio anayoyataka. Nilikuwa natoa mfano wa mwanamuziki fulani wa dansi Tanzania. Amepiga mziki takriban miaka 30 na kitu, lakini kapewa gari ndogo na kijana mdogo ambaye hana miaka mingi katika fani ya mziki. Bwana mkubwa yule alikuwa anatafuta, lakini hakufanikiwa kupata alichotaka. Lakini wengine wametafuta, wamepata na wamekuwa maarufu sana, wamekuwa mabepari wakubwa sana, wana pesa nyingi kutokana na uzoefu wao, uelewa wao, umakini wao na Mungu kuwajalia kupata kile walichokipata. Kwa hiyo unaweza ukatafuta kwa juhudi sana, lakini ukashindwa kupata ulichokitafuta, si kwa sababu haukuwa makini sana, hapana. Mungu huenda hakukuandikia au hakutaka wewe upate kupitia njia hiyo. Kwa hiyo TR Msigwa kuleta ufumbuzi, kuna changamoto kwa sababu upeo wa Afrika huwa hawajiamini kama wanaweza. Waafrika wengi ni akili tegemezi, huwa wanaamini wenzetu wataweza kila kitu, na usubiri wenzetu wavumbue, alafu wao wajiite wataalamu kwa kukitafsiri kile kilichovumbuliwa na wenzetu. Kwa hiyo kwa TR Msigwa imekuwa ni tofauti sana. TR Msigwa ameeleza namna gani ameweza kutumia dawa itokanayo na miti, lakini vile vile kutumia virutubisho kuweza kuliondoa wingu lililokuwa ndani ya damu na hatimaye damu ikawa salama, na mtu akipima kwenye kile kipimo cha mistari miwili, kama anatumia dawa kwa uangalifu, ule mstari unaenda unafifia na hatimaye unapotea. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake, dawa na kirutubisho anachotumia kimeweza kuondoa bakteria na virus katika mwili wa mwanadamu na kuondoa kile chote kilichokopiwa na damu, na damu ikabaki salama. Na damu ikibaki salama, dawa ile iliyokuwa ndani ya kipimo haiwezi kupata taarifa kuwa damu ile ina Antibody fulani au kitu fulani ambacho kinaweza kikashikana kikaandika ule mstari wa kwanza ambao ni positive. Kwa sasa tumeondoka kwenye hatua ya kupoteza ule mstari. Sasa hivi tunakwenda hatua ya kutizama baada ya kuwa negative, je, mtu huyu akijilinda kwa muda mrefu, kwa muda wa mwaka mzima, anaweza akapata au hali ile ikarudi? Hapo ndio tulipo sasa. Hapo ndipo tulipo sasa. Tunamshukuru Mungu tumefikia ndani ya miezi 6 mtu bila kula dawa yoyote ile, damu yake bado ni salama na anaendelea kuwa vizuri, na kila akipima ule mstari unaomtambua kwa mtu huyu ni positive unakuwa hauonekani. Tafsiri yake tumefanikiwa kwa 100%. Na hatukufanya tafiti kwa kumridhisha mtu. Hatujafanya jambo hili ili profesa fulani au bwana mkubwa fulani aweze kuona TR Msigwa amefikia hapa, au kumlazimisha mtu aamini tumefikia hatua fulani. Hapana. Tunajua tulipotoka, wapi tulipo, wapi tunaelekea. Anayetaka anaweza kuungana nami, asiyetaka anaweza akaendelea, kwa sababu Wazanzibari waliwahi kuniambia, ni watu wa mithali mithali, baadhi ya marafiki zangu wanaoishi katika kisiwa kile, anasema mzigo ni mzigo wa sufi. Tafsiri yake nini? Maana yake yule anayebeba mzigo ndio anayejua uzito wa mzigo ule. Kwa hiyo yule mgonjwa ambaye tayari kaambiwa yeye ni positive atafanya kila linalowezekana ili aweze kuondokana na mzigo ule, ili aweze kuwa huru zaidi. Leo si siri tena, ndoa zimekuwa ngumu sana. Ndoa zimekuwa ngumu sana, na nafurahi nilimuona dada mmoja kwenye mtandao akiwasihi watu waliokuwa ndani ya ndoa wawe makini sana, kwa sababu kuna watu wanasali, wanapiga magoti kumwomba Mungu wapate ndoa, lakini hawazipati. Itapotokea umebahatika kumpata mwenza wako na mwenza wako hakawa ajaoa, anataka kuoa, siku hizi lazima mkapime afya ili muanze kujua mnaanzaje safari ya mahusiano, aidha ya ndoa au mahusiano katika safari ya maisha. Mtakapokwenda kupima, ukigundulika ile mistari miwili, ni ngumu sana mwenza wako akawa na wewe, kwa sababu wewe sasa utakuwa tayari haupo salama, maana yake haukujitunza. Ukishagundulika na mistari ile miwili, utaanza kupata wakati mgumu. Mbaya zaidi mwenza wako akikukimbia, maana yake utakuwa na wakati mgumu sana. Utakuwa na wakati mgumu sana. Na mimi ninakutana na mabinti wengi ambao wamekutana na changamoto hizi. Wanapata watu wa kuwaoa, lakini anajijua yeye ni positive. Anawezaje kwenda naye hospitali ili kwenda kupima? Hii ni changamoto ambayo naiona na hadisiwa sana na mabinti na wanaume ambao wanakutana na changamoto hii. Lakini tunashirikiana, tunashauriana na hatimaye ule mstari unapotea na kila kitu kinakwenda vizuri zaidi. Kitu ambacho nimalize maneno yangu machache kwa kukisema, mimi sikubaliani hata kidogo katika tafiti zangu na mambo yangu ambayo nayafanya. Nashauri mtu anayetaka kwenda kupima ni vizuri sana apime kipimo ambacho kinaendana. Kuna mtu mmoja kaniuliza, TR Msigwa, kipimo kinachoendana Tanzania hii kiko wapi? Sasa kama swali hilo ndivyo lilivyo, Tanzania hii hakipo, maana yake watu wenye mamlaka hayo hawako makini kiasi hicho. Na mimi nauliza hivyo kwa sababu haingii akilini kwa mtu yoyote mwenye ufahamu hata wa darasa la pili. Kipimo kikawa kinasema tarehe yake, maji yakawa nasema tarehe yake, pamba ile ikawa inasema tarehe yake, boksi inasema tarehe yake. Tafsiri yake hakuna uhakika wa kipimo hicho kikatoa majibu salama, kwa sababu hata muda wake wa kuharibika au muda wake wa kutengenezwa haufanani. Kama haufanani, tafsiri yake linaweza likaja jibu ambalo halikuridhishi.
Kwa ushauri wangu na kukutaka wewe ambao unataka kwenda kupima, jitahidi kuwa makini na vipimo unavyopimwa. Unaweza kupewa ugonjwa wakati huna, na unaweza ukawa ni mzima kumbe ni mgonjwa. Kwa hiyo ni vizuri sana ujenge tabia ya kila baada ya muda kupima afya yako ili kujua mwelekeo wa maisha yako kwa sasa ukoje. Na hii itakusaidia kuondoa dhana. Unaweza ukaishi kwa dhana, unadhani kitu fulani au unamdhania mtu fulani. Hapana. Jenga utamaduni wa kumjua mwenza wako yukoje, tabia zake zikoje, ametulia, yuko makini, au ni yule mwenye tabia za kunguru, yeye kila wakati ni kurukaruka, haridhiki na atosheki na kile anachopata. Hili ni tatizo kubwa katika safari ya maisha. Ushauri wangu, lazima tujitambue ili tuwatambue wenzetu. Mazungumzo yangu ya leo yalikuwa yana nukta mbili muhimu. Nukta ya kwanza, tudhibiti hisia zetu, tuweze kutatua changamoto zinazotukabili. Lakini nukta ya tatu, lazima tujitambue, tutambue tunachofanya kwa faida yetu na tuweze kufikia katika malengo tunayokusudia, ili tuweze kufika kule tunakotaka kufika tukiwa salama zaidi. Haya ni mazungumzo yangu ya siku ya leo. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa ya kuyasema mambo haya, lakini niendelee kuwashawishi Waafrika wenzangu, ifikie wakati tujikubali, na hasa kipindi hichi maradhi yamekuwa changamoto kubwa sana, na kule tulikuwa tunategemea kwenda kuomba, nao wana changamoto kubwa sana. Tujinasue, tuwanasue wenzetu. Kwa pamoja tutafika tunapotaka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tukifanya hivyo hatutokuwa watumwa wa kiakili. Nafahamu kuna Waafrika wengi ni mabalozi wa wenzetu katika mataifa ya kimagharibi. Wanaweza kutumika kuweza kukushambulia kwa namna moja au nyingine, lakini ukifanya kazi kwa uadilifu na ukamtegemea Mungu, pasipo shaka yoyote yale, pasipo shaka yoyote ile, utafikia katika malengo na utakuwa salama, kwa sababu ni mwadilifu na unafanya kazi kwa umakini, na Mungu atakusaidia kwa sababu unaleta furaha kubwa kwa watu ambao walikosa furaha. Leo TR Msigwa kukwama ni kazi ngumu sana, kwa sababu watu niliowasaidia kutoka kwenye ile mistari miwili kuwa na mstari mmoja ni wengi mno, na nikiwapigia simu jambo lolote ni dakika moja mtu anaona namna gani anatoa ushirikiano kutokana na furaha niliyomchangia katika maisha yake, katika safari ya maisha yake. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.